Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kipindi cha mradi wa Uviko, shule ya sekondari Kiwanja cha Ndege ilipokea kiasi cha milioni 120 ambayo ilisaidia kujenga madarasa 6. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani kulikuwa na mapungufu ya madarasa. Wanafunzi walikuwa hawana viti wala meza, lakini tulipokea viti 111 pamoja na meza 60. Hii yote ni kusaidia elimu, kuwasaidia watoto au wanafunzi kuweza kufikia malengo yao hasa hasa kwa upande wa shule.
Hakika kutokana na ongezeko la wanafunzi, kutokana na mipango mbalimbali na sera za serikali, tulikuwa tuna changamoto ya viti. Kwa hiyo ukarabati huu umewezesha wanafunzi kuweza kukaa katika madawati na pia kupata masomo yao vizuri. Kwa ujumla tunasema shule yetu ya Kiwanja cha Ndege Sekondari imebahatika kupata miradi hii ambayo imesaidia kwa kiwango kikubwa kuboresha ufaulu katika miaka yote hii mitano. Ufaulu wa shule ya sekondari Kiwanja cha Ndege umepanda kwa kiwango kikubwa, na kwa sasa katika madarasa mengi tumekuwa na ufaulu wa kiwango cha asilimia 90 ya wanafunzi waliofaulu, na hii ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali za madarasa na viti na mambo mengine kuweza kuwezeshwa na serikali. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa kiwango kikubwa katika kutusaidia katika kutatua changamoto hizi.
Mradi huu wa kujengewa madarasa umetusaidia wanafunzi katika kusoma kwa bidii. Hapo mwanzo kabla madarasa bado hayajajengwa, wanafunzi walikuwa tunapitia changamoto kubwa sana, kwa sababu haya madarasa yalivyojengwa na viti na meza pia ziliongezwa. Hapo mwanzo walimu walikuwa wanapata tabu sana, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu wa madarasa. Kwenye kusoma darasani, mwalimu anapata tabu kufikia mwanafunzi mmoja mmoja kwa sababu tumebanana. Lakini sasa hivi madarasa yamejengwa na walimu hawana tena tabu, hawapitii tena changamoto, wanaweza kumfikia kila mwanafunzi anapotaka. Napenda kuishukuru serikali kwa kutujengea madarasa mazuri, pia tutayafanyia kazi, tutasoma kwa bidii na kufaulu.